Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwanza nilichotaka kusema ni kumpongeza Mama Amina, na ninakupongeza kwa dhati, sio kwa kutafuta sifa wala sijionyeshi. Na wewe ni mtu umekuwa mkarimu, mnyenyekevu, mtu mwenye staha, unayechagua maneno. Meya ni mtu muungwana, tunakushukuru. Sijui hata umea unachukua miaka mingapi, lakini huyu anafaa kweli kweli. Hivi unachukua miaka mingapi? Yani hakuna utaratibu wa kufanya mtu awe kwa sababu umri bado unafaa huu. Kwa dua. Basi. Sasa tuwaombee hawa, tuwaombee, tumuombee mkurugenzi, tumuombee meya, tumuombee Mama Amina na timu yake, rasi dasi wake, mtu muungwana sana, mstaarabu, anajua kuheshimu watu. Mama Amina, mimi sina kusema sana zaidi ya kukushukuru. Lakini nimwambie baba askofu, no, mzee Mutashi, huyu ni mwalimu wangu. Na huyu mzee Mutashi ana historia ambayo haifutiki kwangu. Yeye ni mtu aliowafundisha viongozi wa serikali. Huyu alikuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa RSO. Lakini ni mkuu wa upelelezi wa mkoa anacheza kwaya. Haogopi. Lakini leo kuna mtu tu akiwa na kacheo tu, katibu tarafa, afisa mtendaji si wa nini, anavimba, hata mashehe hataki kuwasalimia hata nini. Ukitaka kuoa unamtafuta shehe, ukifa unamtafuta shehe. Na mwisho wa maneno sikufa. Wewe ukifa utazikwa na Mama Samia au waziri mkuu au Mpango au mkuu wa mkoa Malima au Mama Amina Makilagi. Ukiwa Mkristo utamtafuta mchungaji, ukiwa Muislamu atatafutwa shehe. Sasa heshima shehe bwana. Kacheo kadogo tu mimi nakutazama. So huyu hapo wewe utaondoka tu utaniacha mimi hapa. Kwa mzee umetuambia jambo zuri, lakini nataka nikwambie, umetuambia Waislamu na nyinyi nje kwenye Pasaka, njooni kwenye Krismasi. Hayo tulishatoka Mwanza. Mwanza tunatembeleana sisi. Tunatembeleana. Tunakwenda kwenye majumba ya maaskofu, tunakwenda kwenye majumba ya mashehe. Na wewe unajua kikao cha mwisho tumefanya kwako. Kwa sababu sisi tuna kanuni inayotulinda, innamal a'malu, malizieni. Kila jambo linalipwa kwa nia. Kujenga mahusiano hakuna mjadala. Tuko kwenye taifa linaitwa Tanzania. Wazee wetu walituacha na taifa la Tanzania leo miaka zaidi ya 50 liko kwenye amani na utulivu. Ukiangalia picha unaona Mzee Nyerere kaalikwa na mashehe anafuturu. Anapiga goti. Sio hivi mnaweka viti sasa. Anapiga goti kwa Sheikh Ramia. Anasema mwenyewe siku ile alipofungishwa saumu, alifika saa 8 akasema nataka aspro. Wakamwambia tulia, aspro utapewa baadaye. Ilipofika 12 akapewa kikombe cha uji, akamwambia vipi aspro unaitaka? Saa sitaki tena. Haya sio mambo yameanza leo mzee Mutashi. Na unajua. Unajua. Na Mwanza sisi tuko vizuri. Tuko vizuri. Kupitia kamati yetu ya amani tumeweka mambo sawa. Mambo sawa. Muislamu anamheshimu Mkristo, Mkristo anamheshimu Muislamu. Na watu wote wanajifunza Mwanza. Walio wengi wanajifunza Mwanza. La mwisho, nisipotezee muda. Niseme tu, kwanza naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu nimeagiza mimi misikiti yote 322 toka tarehe 1, Mama Amina, mwambie rais, mwambie na mkuu wa mkoa, toka tarehe 1 ya Ramadhani Waislamu ndani ya misikiti inayosimamiwa na BAKWATA 322 imemfanyia dua maalum Mama Samia. Na tulifanya hivyo kwa Magufuli. Sisi Waislamu huwa hatujali mambo ya dini mtu akishakaa kwenye mamlaka. Tulifanya hivyo kwa Jakaya, tulifanya hivyo kwa Mkapa, tulifanya hivyo kwa Mzee Mwinyi, tu wazee wetu walifanya hivyo kwa Mzee Nyerere. Tena Mzee Nyerere alipata bahati, aliwakuta wazee wote wale mipini ipo. Alisomewa Jaljaluti mpaka za juu ya anga. Sasa Ramadhani hii toka tarehe 1 kaombewa dua rais. Na ndio mnamuona ananawiri tu. Mambo yake yanakwenda vizuri tu. Akienda nchi yoyote akirudi anakuja na madola. Akienda nchi akimleta mgeni anaacha dola. Ni dua hizo. Kwa sisi tunamuombea, mwambie rais na mkuu wa mkoa tunamuombea, na wewe tunakuombea. Lakini tunampongeza kwa nini? Janga la ushoga. Janga la ushoga.
Halivumiliki. Halivumiliki. Na tufurahi, mimi nafurahi nilipoona na bunge limechemka. Tena nimeshtuka nikaona na bunge anasema tupime humu. Tupime humu. Mimi nikajiuliza, mtu mzima ukiona hiyo unajiuliza, au wenyewe wanajua mle kuna jambo? Ni kweli hali mbaya. Nimeona juzi kwenye mtandao hapa Mwanza, juzi nimeona Mwanza Sahara hapa. Amekamatwa mafundi wawili. Kama mmeangalia. Mimi ni shehe lakini naangalia Instagram, naingia Twitter, naingia Facebook. Usije ukasema oh, usilete ushehe wa kizamani. Mimi naingia huko. Mimi siwezi kuwa shehe afu siingii Facebook, siingii Twitter, siingii Instagram. Sasa hapa naongea na watu 300. Kule Facebook napiga mada inatoka watu 600,000. Alafu nikikalia ile watu wangu wanaharibika, lazima niende huko. Mimi nataka watu wawe kwenye amani, nchi iwe kwenye amani, lazima niingie Facebook. Nimeona jana Sahara hapa, Sahara mwanaume na mwanaume wamekamatwa. Sasa tunalishukuru bunge, lakini bunge sisi serikali ya Tanzania ilimaliza toka 65, sheria ipo. Nampongeza waziri mkuu, nimesikia waraka uliotoka, hata yale magari yanayopeleka wanafunzi sasa. Namshukuru mkuu wa mkoa juzi alitufafanulia vizuri ushoga na udhalilishaji, ni vitu vile tofauti. Ushoga ni ile hali ya watu wanakubaliana, watu wazima wana akili timamu wanakubaliana tufanye tendo fulani, lakini huko udhalilishaji ni mara ngapi tumesikia watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile? Haya mambo hayakubaliki. Na mimi nasema tunapoyazungumza haya tuwe wakali. Alikuwa anasema Mwalimu Nyerere, unatakiwa uonyeshe mpaka moyo, mtu akikutazama aone kweli huyu amechukia. Haki za binadamu, haki gani? Haki za binadamu, haki gani? Hakuna haki ya mwanaume kuwa mwanamke, wala hakuna haki ya mwanamke kuwa mwanaume. Kila mmoja asimame kwenye maumbile aliyotunikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wito wangu mimi natoa wito, tulaani jambo hili, tusiachie serikali. Serikali imetimiza wajibu wake. Nimemsikia spika jana ni kama anafunga mjadala kwamba wabunge mmesema, viongozi wa dini mmesema na nini. Tunamshukuru sana spika wetu, Mungu ambarikie, amefunga mjadala, serikali ichukue hatua. Na hatua za serikali si sheria ipo. Katibu wa CCM mkoa huko hapa, waambieni. Waambieni mtu afungwe maisha, yani anafikishwa pale amekutwa ni shoga maisha. Kwa sababu kumchinja hatuwezi kutokana na nchi yetu ni nchi ambayo haina dini, si ndio hivyo? Lakini ingekuwa sisi kwenye Uislamu kutushamalizana naye. Sisi Uislamu unamaliza matatizo, tukimalizana naye kabisa, yule anayefanya anayefanyiwa wote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunasubiri mambo mengine. Hatuwezi kukubali watu wetu wanaharibika. Baada ya muda mfupi mara mtoto unaona mtoto wa kiume anatembea vidole juu. Mambo gani haya? Naomba kina Mabugoe, umekuwa kiongozi wa wanawake kwa muda mrefu Mwanza, bado una heshima kubwa na wote sisi tunakuheshimu. Itisha vikao sasa kama mzee, na sasa umepanda chati huko juu. Itisha vikao vya kina mama, waseme warudi kwenye kulea. Kuna shida kina mama hawataki kulea watoto sasa. Hizo haki za binadamu na haki za wanawake zimeenda vibaya, zimechukuliwa vibaya. Mabugoe, tusaidie. Umekuwa mwenyekiti sasa ni mjumbe wa neki, unaweza kuita vikao hivi ukawasema watu. Tuwafunde, turudi kwenye kuwafunda watu. Baba anatoka, mama anatoka, wote wanarudi saa 3 usiku, mtoto analelewa na nani? Ndio urahisi tunapeleka mtoto boarding. Na Mungu atatulipa hivi karibuni. Kama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa. Uingereza tayari, Marekani tayari. Sasa hivi wazee wetu, wazee wa Kiingereza na wenyewe wanakwenda boarding. Mtu akifikisha miaka 60 Uingereza kule Marekani unaenda kulelewa kwenye nyumba ya wazee. Na wewe utakuja kuonwa kwa kila wiki au kwa mwezi. Na nyinyi mnapopeleka watoto wadogo boarding watawalipa. Watawalipa, na wenyewe mkifika miaka 60 wataandaa boarding, mtakuwa mnakwenda kukaa kule. Sisi fahari yetu ni kumlea mzazi wako. Basi niwaombe radhi, nitakuwa nimesema sana, lakini huwa nikigusa hapa huwa nachemka kidogo, mnisamee. Lakini niseme tu kwamba sisi ni wamoja, na Mama Amina tunakupongeza, tunakuombea dua. Meya tunakupongeza, tunakuombea dua. Mkurugenzi tunakupongeza, tunakuombea dua. Nyie ni wanadamu, wanadamu. Hata mimi shehe na yangu naweza nikakosea, na nyinyi mnaweza mkateleza, ndio binadamu. Kuanzia mwanadamu wa chini mpaka wa juu anakosea. Alkamalu lillah, ni falsafa ya Kiislamu hiyo.
Ukamilifu ni wa Mungu, lakini kwa mambo mnayoyafanya Mwanza, wallahi mazuri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru tena na niwaombe radhi mahala ambapo mtaona kama nimeteleza kidogo, lakini sisi sote tusimame pamoja kumwombea dua Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo ambayo ametufanyia Tanzania, mimi nasema hayajapata kutokea. Kwanza, rais anayedondoka kwa mkono wa Mungu. Kilichotokea ni Mungu. Mungu kafanya hukumu yake, mama anatokea. Watu wanashtuka, sema mwanamke? Hey, mwanamke itakuwaje? Ajabu imekuwa. Miaka miwili haijapata kutokea. Sisi watu wa kanda ya Ziwa na kanda ya Mwanza hii tunaona miradi yote ya kimkakati, ile miradi ya maendeleo, hakuna hata mmoja umesimama. Tunataka nini sisi zaidi ya kumwombea Mungu? Tumwombe Mwenyezi Mungu ambarikie huyu mama.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.